Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Tunaendelea na somo letu, somo muhimu sana ambalo tunatembea nalo, na watu wengi ambao wamekuwa wakitufuatilia wamekuwa wakipiga simu, wanafurahi kwa ajili ya somo hili. Kwa hiyo somo letu linasema nguvu ya upepo wa mashariki katika ulimwengu wa roho. Ndio somo letu hilo. Ndani yake tu limejaa vipengele na vipengele na vipengele, lakini bado linabaki hivyo kama tulivyoanza nalo, ya kwamba ulimwengu wa roho, wa nuru ama wa giza, unatumia sana upepo wa mashariki. Na wale ambao mmekuwepo jioni, tumejifunza hiki kipengele kwamba adui shetani sasa anautumia ule upepo wa mashariki kwa mikono yetu. Mungu ametupa mikono miwili miwili, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Hii mikono nilisema inalingana. Ninakufuata wewe ambaye hukuwepo ili ujoin na sisi tunakoelekea. Nikianza tu kipengele kingine hutaelewa wewe ambaye hukuwepo. Lakini tukianza hivyo tunaenda na wewe hatua kwa hatua. Kwa hiyo mniangalie. Mungu ametupa mikono miwili, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na Mungu anataka mikono hii kama alivyoiweka kwamba sisi sio walemavu, kwamba mkono mmoja mrefu mwingine mfupi. Kwa mikono inalingana. Nikasema jioni kwamba mkono wa kuume umebeba wingi wa maisha. Twende tusome tena, msomaji wangu, twende turudie hiyo Methali sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 16. Lengo 16, lakini anzia mstari wa 13.
Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha.
Sawa.
Na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Sawa.
Yeye ana thamani kuliko marijani.
Ndio.
Wala vyote uvitamanivyo havilingani naye.
Yaani kama unatamani gari, thamani ya gari haiwezi kulinganishwa na wewe. Unatamani kazi gani, thamani ya hicho unachokitamani haiwezi kulingana na wewe. Twende.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Semeni amina. Ana wingi wa siku. Na Bishop ametupeleka vizuri sana kwenye maombezi. Ametupeleka kwenye mkono wa kuume, katupeleka na mkono wa kushoto. Unajua katika Biblia kwa kadri unavyopanuka kiufahamu, tuna hata maombi yetu yanakuwa ya kikubwa zaidi. Tuko pamoja mpaka hapo. Mkono wa kuume wingi wa siku za kuishi. Twende.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
wa kushoto. Utajiri na heshima umekaa kwenye mkono wa kushoto.
Ukisoma wakati mzee Yakobo anabariki watoto wake, watoto wa Yusufu, mnakumbuka akawaleta watoto katika mfumo wa uzao, kwamba wa kwanza akamweka huku mkono wake wa kuume, wa pili akamweka. Mzee akachanganya matumizi, akafanya hivi. Kijana Yusufu akasema, baba, labda hujanielewa, sio hivyo. Akamwambia, niache, najua ninachokifanya. Kwa napoachilia najua huu mkono unafanya kazi gani na uachilia kwa huyu kwa matumizi gani. Tuko pamoja mpaka hapo? Na Mungu anataka kutuona. Nisikilize tena niseme kitu hapa, kwamba katika mikono yetu hii miwili, kwa kadri mkono huu unavyofanikiwa na mkono huu ufanikiwe. Paulo Yohana anamwandikia Gayo. Wale ambao tulianza pamoja mtakuwa mnakumbuka nilifundisha katika Biblia kuna wanaume wanne waliotumia jina Gayo. Wale mliokuwepo mnakumbuka Gayo wa kwanza tulisema Gayo wa Korinto. Tukamwona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14. Hatusomi. Lakini Gayo wa pili tukamwona Gayo wa Derbe. Tukamwona katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 4. Gayo wa tatu tukamwona Gayo wa Makedonia kwenye Matendo 19 mstari wa 29. Tukamwona Gayo wa nne ni Gayo wa Efeso. Katika waraka wa tatu wa mzee Yohana anamwandikia Gayo. Nikasema hivi, ni waraka wa mwisho wa yule mzee kuandika, aliagana na Gayo. Waraka wa mwisho ule wa tatu ameandika kwa Gayo. Ni baraka zilizo za namna gani kuagana na mzee kwa mkono. Mzee linaandika, haliandiki tena. Maana ndio kitabu cha mwisho kuandika. Limetuandikia Injili ya Yohana, likaja likaandika Ufunuo. Limemaliza kuandika Ufunuo, ndio linakuja kuandika mwishoni hizo nyaraka. Waraka wa kwanza likaandika, waraka lilipoandika waraka wa pili likaandika, lakini kwenye waraka wa tatu linajaribu kueleza jamaa mmoja mnyambilisi alikuwemo kanisani kule Efeso, alilisumbua sana lizee, likatamka maneno magumu. Ukisoma hawa watu wanne waliotumia jina Gayo, mzee anakuja kuzungumza na Gayo wa Efeso. Anazungumzaje? Pointi yangu kumfikia Gayo wa Efeso. Unanisikia binti yangu? Anazungumza hivi Gayo wa Efeso, anasema mpenzi. Unaona anavyoanza mzee, naomba ufanikiwe. Kitu ambacho ukikaa ukaangalia statement iliyoko kwenye waraka, tungetarajia hilo neno angelitamka karibu na kumaliza waraka. Anaanza na hilo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anazungumzia vitu vingapi hapo? Viwili, mikono miwili. Kama vile unavyofanikiwa mambo ya rohoni, tuone hata mambo ya nje unafanikiwa. Ufanikiwe mkono wa kuume, ufanikiwe mkono wa kushoto. Sema amina mpaka hapo. Ibilisi sasa anapambana na hii mikono yetu. Mkono wa kuume uishi maisha marefu, mkono wa kushoto tumesoma utajiri na heshima. Mungu ameskani kwenye mkono wa kushoto. Ibilisi anasaga meno ahakikishe vyote hivyo vyote. Tunakuandalia kitabu, jiandae ukinunua. Wakati sisi tumaliza kuachilia hivi, tunaenda tena kuandika kitabu. Mzee tukiwa humo ndani akanipa kitu tena cha ajabu hapo, kwamba unamwona Adam na mke wake wanaenda kuenda kwenye ule mti wakachuma yale matunda. Sio wametumia mikono kuchuma. Kilichotokea ni kazi kuharibika.
Mkono wa kushoto mambo yakaharibika. Anaambiwa ardhi itakuzalia nini? Kazi imeharibika, mkono wa kushoto huo. Lakini bado mkono wa kulia ukafuatiliwa. Ulikuwa ni wa kuishi milele, sasa ufariki dunia. Una sifa za kuishi. Unaona kitabu tunachokuandalia sasa? Kipana, kina uladha yake, kina upana wake wa kutosha. Jiandae tu kuchukua hicho kitabu. Kwenye wanaotufuatia kwenye mtandao, nimepigiwa leo Mwanza. Mama huyu anaomba kitabu. Nitakipataje mchungaji? Akasema nitakuja nacho. Kwa hiyo Ibilisi anashughulika na hiyo mikono kuharibu kazi yako, kuharibu kazi zetu. Maana hatupati utajiri ni mpaka Mungu amebariki kazi za mikono. Mkono upi sasa? Wa kushoto. Hebu twende Mwanzo 31, sikuwapa jioni. Ile jioni sikuwapa hilo andiko. Mwanzo 31 mstari wa 42. 42.
Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim, kwa hofu ya Isaka, angelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu.
Anamwambia baba mkwe, amemfuatilia. Anamwambia Mungu wa baba yangu Ibrahim, wa Isaka, huyu ni Yakobo, kama asingekuwa pamoja nami kwa utetezi, ningetoka kwako mikono mitupu. Twende.
Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakuekemea usiku huu.
Mateso yangu na kazi za mikono yangu, akizungumzia hapo mkono wa nini? Wa kushoto. Maana huo ndio unaleta nguvu ya kupata nini? Utajiri. Mungu ameutetea mkono wangu wa kushoto. Kama asingekuwa Mungu, lengo lako wewe ningetoka mikono mitupu. Kwa sababu utajiri hauji tu kwamba unakuvamia tu kama pepo. Unakuja Mungu anapobariki kazi za mikono. Sasa hapa akibeba akitumia hii, niangalie, akisema kazi za mikono, maana yake anashughulika na mikono yote. Ametumia wingi, hajatumia umoja. Kama ni umoja angesema kazi ya mkono. Sasa anaposema kazi za mikono amezibariki. Ukirudi kwenye hii mikono miwili ina kazi gani? Manake unaongezewa miaka ya kuishi, lakini ni miaka iliyojaa neema, baraka. Sema amina mpaka hapo. Mungu anavyotulinda kwa mikono hii miwili, anatarajia pia kutuona huu mkono ukibarikiwa. Angalia hiyo sasa, huu mkono wa kushoto ukibarikiwa, maisha marefu, tufanye kazi ya Mungu kama nzige. Ndicho hicho anakitaka. Lakini Ibilisi anasema hapana, hiyo kazi ya mkono wake ni iharibu. Usiku wa manane niangalieni, wajumbe wake wanaenda usiku wa manane, wanaenda mahali pa kutamka na wanatoa sadaka nzito kuliko maelezo. Wewe ukiambiwa sadaka hiyo unajihurumia. Wao wanatoa sadaka kukuharibia wewe. Usiku wa manane wanakwenda sasa, wanataja jina la mtu. Na kuna maeneo ambao wanaenda ni matatu, maeneo makuu. Eneo la kwanza wanashughulika kwenye ardhi, nchi kavu. Eneo la pili wanaenda kwenye majini, kwenye bahari, kwenye mito mikubwa, kwenye ziwa. Eneo la tatu wanaenda angani. Kwa hiyo inategemea kesi hiyo imekaje kwenye ulimwengu wa roho, ili wakatoe sadaka wakiwa wapi. Wanafuata tu Mungu alivyosema. Alisemaje Mungu? Alipowabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkatawale. Wapi mtawale? Samaki wa baharini, yametamkwa maji. Akasema wapi mtawale? Ndege wa angani, limetamkwa anga. Wapi mtawale? Viumbe vyote vinavyotembea juu ya ardhi, imetamkwa ardhi. Maeneo matatu. Na katika maeneo matatu hayo, nenda popote duniani kwenye nchi zilizoendelea kama ni G7, Yale mataifa makubwa hayo yaliyoendelea kiuchumi, kisiasa, kijeshi. Niangalieni, hakuna jeshi lolote duniani limegawanyika maeneo matatu tu: jeshi la anga, jeshi la majini, jeshi la nchi kavu. Ni maeneo tu hayo matatu. Ulimwengu wa roho nao unashughulika. Wanakuzumu, niangalie, wanakuzumu, wanataka wajue, wanataka kukushughulikia jambo gani, lakini kesi hiyo wanakushughulikia wapi? Ulimwengu wa roho wa giza kwa kutumia upepo wa mashariki wanaangalia tukamshughulikie wapi. Kesi yako kama ni ya kushughulikia kwenye ardhi, wanaenda kwenye ardhi, wanakusemea, wanatoa sadaka nzito ya kuharibu mambo yako, kuharibu uchumi. Kama hata washughulika na uchumi wako haribu, wanaenda kwenye jumba. Niangalieni majumba yanayoitwa mapagale. Jumba lina miaka halijawahi kuisha. Hilo jumba kwao wanalifurahia mno. Wewe unapita tu unashangaa, miaka na miaka umehamia Dar es Salaam, lakini jumba hilo liko tu hivyo, lina miaka. Una miaka 40 Dar es Salaam, lakini jumba hilo nalo liko hivyo hivyo. Wamiliki wako wapi? Walishafariki mpaka hata uelewi. Unaikuta jumba mpaka linaanguka lenyewe. Wanaenda mle sasa, wanatamka, wametoa sadaka, wanachinja mnyama, wanatamka, unatamkiwa sasa upepo wa mashariki, wanasema kama vile, yani wanaendesha kama sala ya toba, na wao wanajua kurudia kuliko wewe kanisani. Wewe ukiambiwa kurudia kanisani unalembua lembua, lakini wao wako very serious, wanasema kama vile master wao, wanarudia kama vile nyumba hii, nyumba hii ilivyoshindwa kuendelea, ilivyoshindwa kuendelea, wanatamka na uchumi wake usiendelee. Anashangilia. Wakifika hiyo point wanasema kama vile, kama vile nyumba hii, nyumba hii inavyoanguka pasipo kusukumwa na mkono wa mtu, wanarudia inavyoanguka pasipo kusukumwa na mkono wa mtu. Wewe kipindi hicho unakoroma usiku wa manane, wao wanautumia kwa matumizi ya kuharibu. Wakilitaja jina ulikolala unaanza kusikia mawenge wenge tu, kama unaota ndoto za ajabu ajabu, kumbe jina linatajwa. Alafu anamaliza kama vile, kama vile nyumba hii, nyumba hii inavyoanguka, inavyoanguka pasipo kusukumwa na mkono wa mtu, wanarudia pasipo kusukumwa na mkono wa mtu, na uchumi wake uanguke pasipo kusukumwa na mkono wa mtu. Sadaka mnyama amechinjwa. Wanataka kumharibia mtu asizae, wanamwahi binti. Na nimefanya makongamano kwenye mashule ya sekondari, boarding. Ukipiga fire tu unaona mabinti wanazunguka chini, ukitamka wanaonewa. Wanaonewaje? Wanatafuta damu iliyo katika mzunguko wa siku za hedhi. Hilo damu kwao ni ya muhimu sana. Wakikamata, wakichukua, wanachukua ile damu hiyo na kile kifaa kilichotumika kunyonya ile damu. Wanaenda usiku wa manane, kama ni ziwani, kama ni baharini, kama ni mtoni. Anachinjwa mnyama usiku wa manane. Wanakamua ile damu kwenye kile kifaa kilichobeba damu, wanachanganya na damu ya mnyama aliyechinjwa. Yanaanza matamko sasa. Kama vile, kama vile mnyama huyu, mnyama huyu alivyopoteza uhai wake, anarudia, alivyopoteza uhai wake, hivyo tunapoteza siku zake asizione tena. Wanaharibu mfumo huo. Sasa unakuja kuombea mtu ameolewa, walimuwahi huko na wakatoa sadaka, hakuna kunasa mimba. Kumbe mfumo walishauwahi mapema. Wakatoa sadaka ya mnyama, wakaunganisha damu ya mnyama na damu ya mhusika. Hapo unashangaa tu mtu anazungumza kiurahisi tu. Ndugu zangu, mimi nimeamka tu nimepoteza nguo yangu ya ndani. Hivi unafikiri machinga yupi atakuiba nguo ya ndani akamuuzie nani? Akauze wapi sasa? Wenzako wanawahi kukushughulikia mapema. Lakini ashukuriwe Mungu anatufundisha maarifa ili wao kama walifanya walitamka na sisi tunatamka. Walitamka hayo, sisi tunatamka kutengua. Sema amina mpaka hapo. Walitoa sadaka na sisi tunatoa sadaka.
Walitumia maneno kwenye upepo wa mashariki kwa kuleta mabaya, na sisi tunauambia upepo wa mashariki huo huo ubadilishe maneno yao. Ndugu zangu, kama sio jana ilikuwa juzi, niliwaambia hivi, kweli kabisa, kweli narudia, kweli kabisa, mtu umesoma ukarudi ukarudiko, una digrii mbili, unateuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwe miongoni mwa baraza la mawaziri, halafu unashindwa kuapa. Jambo la kawaida hilo, kuapa tu, maana unaapa kile ambacho kimeandikwa. Hakuna miapo ya wewe kujitakia kwamba mimi mnavyoniona, unaleta ya kwako, ni kile kilichoandikwa, lakini mtu anashindwa kuapa. Kumbe wamemuwahi, wakamzungusha. Kiapo ambacho mtu wa chekechea anayejua kusoma na kuandika anaweza kuapa, lakini mtu msomi anashindwa kuapa. Mpaka anafika mahali rais anashindwa afanye, akusaidieje, anatengua uteuzi. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatamkwa. Kuna wengine sikufundisha ya kukupa hofu, ya kufundisha ujue uhalisia ulipo, lakini ujue namna ya kushughulika nao. Sema amina mpaka hapo. Kuna wengine unakuja dukani kwako unafikiri mteja, mtu amejia mbegu ya kwenye duka lako, alafu wakavisemee. Yaani mpaka unasema Mungu Baba, nikipata wateja kama hawa, huwajui. Nakwambia tu nipe ngano, nipe sabuni, nipe nini, nipe. Nipe. Sema nini, nipe. Nipe, nipe. Piga hesabu. Lakini na 60. Anakuchomolea hivi. Kachukua mbegu. Ili usiku wa manane wakashughulike kufanya vitu. Usiku wa manane ulivyobeba mambo, wapendwa. Ondoka usiku wa manane, nenda tu popote, nenda makaburini, utakayoyakuta utawasimulia. Usiku wa manane nilifundisha somo hili Mwanza, panaitwa Mkuyuni. Yule mchungaji nimemaliza kufundisha usiku wa manane, sikufundisha kwa namna hii. Nilifundisha tu kipengele cha nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Nimemaliza kuwafundisha yule mchungaji, tukawa tumealikwa na mshirika kwenda kula chakula kwa maafande huko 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 huko. Basi huko huko kwenye gereza huko wapi huko, nisisumbuke na huko. Lakini tukawa tumeenda huko, tukakaa kwa mshirika yule, tukala chakula, tumemaliza kula chakula, tukatoka kwa kuchelewa. Magari, na kwa sababu tulienda tu, hatukwenda na gari yake, magari yakakata mjini. Maana Mwanza ni tofauti na huku. Yakakata magari ya kurudi, tukatembea kwa miguu. Tukafika mahali panaitwa, palipotengeneza jina Mkuyuni, pana limti liko hapo, limesupply matawi yake kwenda barabarani. Nani aliguse kukata tawi? Ukigusa tu nasikia mtu anakusemesha. Kwa hiyo umeamua kutusogelea hapa, unaondoka na upanga wako. Tulipofika pale na mchungaji, mchungaji alishika kichwa, mwenyeji wangu. Anasema, Madoshi, mbona ulichotufundisha ndio hiki hapa? Tukakuta watu wako uchi wa mnyama wanazunguka, ilikuwa kama saa 9 kasoro hivi, wanazunguka hilo limti, wanatamka, wala wajali. Wewe ukiwaona pitaga tu uone, na ni wa baba na wa mama, changanyiko. Kuna vitu wanatamka hapo kuharibu maisha ya watu. Lakini ashukuru ya Mungu anatufundisha. Wao kama walifanya hayo, wakafanya usiku wa manane, nasi tunainuka usiku wa manane. Halali mtu, sema amina. Walitamka vitu, nasi tunatamka vitu. Walitoa sadaka, nasi tunatoa sadaka. Hatujihurumii. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Wanainuka wanafanya hayo, wakiambatanisha, wanatamkia sasa kazi yako inatamkiwa. Kama umeajiriwa, wanatamka ufukuzwe kazi. Wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni nani nani, wewe ni manager wa benki, wewe ni nani. Wanatamka, wanatoa sadaka, wanawaambia upepo wa mashariki ufukuzwe kazi. Hebu nisome hapa Ambapo kwenye Biblia, kwenye tafasiri hii barua cha walimu ndio kiko hivyo. Begi ya mwalimu yana uzito wake. Some hii Zaburi ya 109, nisome mstari wa 6.
Agiza mtu muovu,
Agiza mtu muovu
ampinge mshtaki, asimame mkono wake wa kuume.
ampinge mshtaki. Anasema mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Sasa akisimama mkono wa kuume, si umeanza kuelewa mkono wa kuume na mkono wa kushoto vimekaaje? Akitamka mkono wa kuume ndio kuna siku nyingi za kuishi. Sikiliza mambo yatakayofuata. Twende.
Anapohukumiwa apatikane na hatia, nayo maombi yake yamhukumu.
Ndio. Maombi yake Ndio.
Siku zake za kuishi na ziwe chache.
Si umeona sasa? Asimame mkono wake wa kuume. Akisimama mkono wake wa kuume, umebeba nini? Umebeba wingi wa siku. Anasema sasa siku zake na ziwe chache, maana yake afe ghafla. Lakini statement inaufuata mkono uliobeba. Mkono wa kuume tumesoma umebeba kuishi siku nyingi duniani. Tuko pamoja wapendwa wangu? Twende.
Nafasi yake ya uongozi ichukuliwe na mtu mwingine.
Umeona sasa? Huko amemodify hicho Kiswahili. Ukisoma Kiswahili kingine hajatumia neno nafasi yake ya uongozi. Nafasi yake ya uongozi na ichukuliwe na mtu mwingine. Kumbuka maelezo haya yanaelekezwa ushtakiwe, upelekwe mahakamani. Halafu anayekushtaki awe na nguvu ya kusimama mkono wako wa kuume. Huna sababu za kuishi muda mrefu. Halafu nafasi yake ya uongozi na ichukuliwe na mtu mwingine. Sasa inachukuliwa na mtu mwingine kwa namna gani? Niangalieni. Kwa namna mbili. Namna ya kwanza, ukifanyika marehemu imechukuliwa na mtu mwingine. Lakini namna ya pili, unaibuliwa tu jambo ambalo huna sifa ya nafasi hiyo, unatumbuliwa. Lakini wamewahi kukutamkia. Twende.
Watoto wake na watangetange wakiomba.
Hebu niangalie kidogo kidogo. Tule hapo. Watoto wake watangetange. Leo hii unaweza ukapita Kariakoo, unaweza ukapita Posta, unaweza ukapita tu mahali ukakuta watoto wamejikusanya wengi omba omba. Na usiku kama huu wengine wanalala kwenye maboksi. Kumbuka walizaliwa, walikuwa na baba na mama. Kuna matokeo hayo ya matamko. Siku moja nimepita Kahama, kama mjini pale, watoto unawatazama machozi natoka, unasema Bwana Yesu nilinde, nipe siku nyingi za kuishi duniani. Hawa wengine ni yatima, baba zao hawapo. Na baba walipokuwepo wazazi walifacilitate maisha kwenye ukoo, wakawawezesha. Akija kuondoka duniani, ukoo unaanza kusimanga watoto. Hey, baba yenu sasa alikuwa anagawagawa tu hela. Wanapelekwa kwa auntie, auntie wanakaa wiki mbili. After 2 weeks auntie anawanyanyasa, wanatoka. Wanapeleka hapa, hawakaliki. Walizoea level fulani ya maisha na upendo fulani kutoka kwa wazazi. Sasa umeumisi huku hawana. Hao ni wa kutoka Mwanza, hao ni wa kutoka si Kigoma, hao ni wa kutoka Tanga. Mtoto hajawahi hata kujua Dar es Salaam ikoje. Anaisikiaga tu kwa matamko. Wanaamua kusafiri watoto waje da. Ndio unawaona sasa hao. Halafu wanakuja kuangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Wanakusanywa hao watoto na lijamali moja libovu kuliko maelezo, lijumbe la Ibilisi. Linawaajiri kwenda wanaomba omba, alafu jioni walete mapato. Mchana unaona kwenye magari, simamisha. Ukimgonga mgonge tu, ashakata tamaa. Anaomba. Kila utakachokipata tena kuna lijamaa jingine da. Ndio wanakusanyia mapato. Sasa tamko lilikujaje?
Na watoto wake wawe omba omba. Ulimwengu wa roho ukashika, ukaanza mchakato wa kutengeneza hayo yatimie. Ndugu zangu, wapendwa wangu, watumishi wa Mungu, hebu nenda.
Na wafukuzwe kwenye magofu ya nyumba zao.
Oh.
Mtu anayemdai na ateke vyote alivyo navyo.
Mtu anayemdai, yametamkwa matamko, na amnyang'anye vitu vyake. Unasikiaga tu, unasikia, niangalieni. Tangazo, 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 nyumba namba fulani inapigwa mnada. Kuna matamko yalishatokea. Natangaza nyumba zetu hazitapigwa mnada. Sema amina mpaka hapo. Maadamu Mungu anatupa ufahamu wa kuwapili kukataa vitu vyake na anyang'anywe.
Matunda ya kazi yake yatekwe nyara na wageni.
Ndugu zangu, na kufundisha vitu vya ndani sana. Yote haya ni matamko, ni matamko. Yote haya wamekuwahi wakatamka, ukaambiwa upepo mashariki utekeleze hayo, watu wakatoa na sadaka. Mpendwa wangu, wewe ukiambiwa sadaka kaoga. Kaoga. Yaani Mungu, Yesu ndo anasemaga hivi, niwatendee nini? Niwatendee. Niwatendee. Okay, hebu twende hapa. Twende Hosea. Hosea 6 mstari wa 4. Hosea, yote hapo. Huko nilileta kwa matumizi hayo sababu ya Kiswahili. Kama tu Kiswahili chochote, Hosea 6 mstari wa 4.
E Efraimu,
Efraimu, Nikutendee nini?
nikutendee nini?
Sikia pointi. Twende.
E Yuda,
Yuda, Nikutendee nini?
nikutendee nini?
Twende.
Kwa maana fadhili zenu
Fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema.
ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema.
Unatamani nikutendee, lakini ukipewa maelekezo ili nikutendee, wewe ni kabingwa kugoma. Unajifanya mjanja. Hatuna ujanja katika maisha haya. Tunamhitaji Mungu na nguvu zake, na kwa maelekezo anayotupa tutafaulu. Mungu anamuuliza, Efraim, nikutendee nini? Unataka nikutendee? Nikutendee nini? Yuda, nikutendee nini? Maana fadhili zenu zimekuwa kama umande utowekao mapema, zimepigwa, zimekuwa kama wingu la asubuhi, kama umande utowekao mapema. Mmeonewa, lakini mnapotaka niwasaidie, niwasaidieje? Maana mkipewa maelekezo hamfanyi. Wajanja, mnaelewa? Mungu anauliza nikutendee nini sasa? Natamani mno kukutendea, lakini nikutendeje? Kwa mfano, nilete mfano huu. Mlishawahi kuona watu wa mieleka wanavyopigana? Kama mlishawahi kuona, simsemage? Au bado kabisa mjaona? Sasa mnanyamazaje? Watu wa mieleka huwa wanapigania eneo kama hivi, si ndio? Na uwanja wao. Wakiingia juu, kuna kanuni za kupigana, sio hivi hivi tu. Wakiingia juu kama ni kundi la John Cena Marekani yule, wanaingia, sio Undertaker, sio nani hao, wanaingia huko juu wanapigana. Ukisukumwa ukianguka huku, sheria inasema usiingie. Kwa hiyo wanapigana tu kwa sababu wana uzoefu. No, wanaongozwa na mfumo wa sheria. Kwa hiyo hivyo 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 wakirusha, sasa unaona anarushwa na John Cena naye na kundi lake ndio anategemewa na yeye, jamaa linamsukuma chini, ukianguka huku huruhusiwi kuingia. Yanabaki majamaa ya upande wa pili, haya jambo yanashughulikia upande wa John Cena. Mtu huyu yatampiga na muonea, yanampiga inampiga, huku akina John Cena wanaruka kuomba, tunatamani kuingilia, Lakini tengeneza mazingira kisheria ya kuingilia. Ona wakuta anafanya hivi kwamba gonga muhusika huko humo. Sasa ukitaka kugonga majamaa inakuvuta hivi. Mnafikiri nimeiacha imani eti? Hamjawahi kuona? Nakupa mfano wa kawaida kabisa ambao unaonaga wakivita ule. Sasa napigwa mwisho jamaa huko, huyu jamaa naye akapiga akajifanya nampiga huyu, anajifanya nampiga huyu, kumbe anatafuta tu namna ya kwenda kugonga kwa John Cena. Anashtua huyu wala pa huyu pa, kumbe wamwache, anakimbia. Akija John Cena anaruka namna hii, akigonga tu pa, kisheria ameruhusiwa kuingilia. Sasa anaingia na kuingia. Marekani namuona anaanza kufanya hivi, ana hamu ya kushughulikia adui, atapigwa adui kuliko maelezo. Mwisho punja miguu, bana kichwa, vuta shingo, yanamshinda, anapiga chini chini tu kuomba msaada, tayari mkanda umeenda. Na Mungu anatamani kuingilia vita yako. Hajisikii vizuri unavyoumizwa na upepo wa mashariki ulivyoachiliwa. Anatamani aingilie, lakini tengeneza mazingira kisheria katika ulimwengu wa roho, Mungu aingilie. Sema amina mpaka hapo. Ukitengeneza mazingira, Mungu, Roho wa Mungu anasema, Yesu anasema gonga. Sio ugonge kwa maneno tu, gonga kwa hela, gonga kwa sadaka. Ukigonga tu kwa sadaka, Ibilisi anafanywa hivi. Sema amina. Tayari unashinda. Sasa hutaki kugonga, kusaidieje? Ndio hilo swali. Efraim, Yuda, nikutendee nini? Mungu atusaidie. Hebu angalia maneno mengine yanatamkwa. Mhubiri 5 mstari wa 15.
Alivyotoka tumboni mwa mamaye.
Sikia hiyo. Alivyotoka tumboni mama yake, wanashughulikia mkono wa kushoto. Twende.
Atakwenda tena tuputupu.
Atakwenda tena tuputupu.
Kama alivyokuja.
Kama alivyokuja, maana alikuja hana nguo, yuko uchi. Maana kwenda kuzungumzia mpaka uende kaburini huna chochote. Twende.
Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake.
Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Hata akichukue mkononi mwake.
Aha. Nimekubaliza ukiwahi hapo. Asichume kitu chochote kwenye kazi za mikono yake. Anaka anazungumzia mkono wa kushoto. Wameuwahi wakatamka. Ndio nasikiaga sasa mtu anafariki hata kwenye msiba hawezi wakasubiri kesho kuzika, subiri ndugu. Ukiufanya msiba usubiri ndugu siku mbili, manake uwe hujambo kiuchumi. Kuendesha msiba mjazika marehemu. Maana nguvu ya msiba ni marehemu hajazikwa. Hamwezi kumsubiri mjomba yuko wapi wapi, yuko Tanga, si yuko wapi. Ni kwamba jamani, kwanza unga hatuna, mchicha ndio hivyo, hatuna namna. Tunasubiri huyu msiba nani anauendesha? Anampigia simu, anko, utakuja utashuhudia, hakuna namna. Tunazika. Kama unasema tukusubiri, tuma hela za kuendeshea msiba. Yaani mtu masikini mpaka kaburini. Ukiliangalia jeneza nalo unasikitika mpaka unahitimu. Walishawahi wakamshughulikia mtu mapema, wakasema asichume chochote. Mnanipata vizuri mpaka hapo? Wakatoa na sadaka. Sasa kuna eneo jingine unamshughulikia mtu, wanamshughulikia kwenye ardhi. Huu udongo una uhusiano sana na maisha yako. Udongo huu. Kwa nini? Ulitoka katika udongo na kwa udongo utarudi. Wewe ni udongo, wewe ni mchanga. Niangalie, wakitamka maneno kuusemea udongo, wanasema hivi, niangalie, wametoa na sadaka, wanachukua jina lako wanalilaza kwenye udongo, wanalisemea kwamba nazungumza utukufu wake wote tunaulaza kwenye mavumbi. Utukufu ni nini? Utukufu Mafanikio. Popote panapotajwa utukufu ni mafanikio. Huwezi ukashuhudia unacheka na kushangilia mtoto wako amefeli, lakini mtoto amefaulu kapata A zote, ni huo ni utukufu. Kuwa na gari ni utukufu. Kuwa na nyumba kwako, nyumba imekaa vizuri na fariji, ni utukufu. Kuvaa vizuri ni nini wapendwa? Ni utukufu. Kupata mtoto ukazaa mtoto ni nini? Ni utukufu. Ukafaulu katika masomo, elimu ni nini? Ni utukufu. Kwa neno utukufu limebeba, ni neno la bei ya jumla linalobeba yote mafanikio. Sasa wanapotengeneza upepo wa mashariki uharibu, wanautengeneza sasa kwa kushughulikia kwenye ardhi. Wanaisemea ardhi, wanaulaza utukufu kwenye mavumbi. Hebu tusome hapa Zaburi 7 anzia mstari wa 5.
Basi adui,
Anzia mstari wa 4, nenda.
Ikiwa nimemlipa mabaya.
Daudi anamweleza Mungu, Mungu, ikiwa nimemlipa mabaya nani?
Yeye aliyekaa kwangu salama.
Yeye aliyekaa kwangu salama. Ikiwa Mungu nimenyanyasa mtu, nikanyanyasa house girl.
Hasha.
Hasha.
Nimemponya yeye.
Nimemponya yeye
aliyekuwa mtesi wangu bila sababu.
Kabisa, huyu alikuwa mtesi wangu bila sababu, lakini yeye mimi nimtendea mema. Twende.
Basi adui,
basi kama nimeonea mtu, basi adui Na anifuatie.
na anifuatie.
Ukisikia tu adui ni shetani na timu yake. Na anifuatie. Alafu anasemaje?
Na kuikamata nafsi yangu.
Na kuikamata nafsi yangu.
Naam.
Naam.
Aukanyage uzima wangu.
Aukanyage uzima wangu.
Na kuulaza utukufu wangu mavumbini.
Aha, hapa ametamka mikono miwili. Aukanyage uzima wangu, kazungumzia mkono wa kuume wenye siku nyingi, akarudi na mkono wa kushoto. Basi anasema na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Anasema hayo anajua ndio adui anafanyaga hayo. Anakulaza. Wakitaka kutamkie mkono wa kuume kupunguza siku, wanakuchongea mpaka kajeneza, kanalazwa, kanachimbiwa ndani ya mavumbi. Wanataka kuchukua utukufu wako, wanausemea, wanaulaza mavumbini. Daudi anajua, kwa anamwambia Mungu, ikiwa nimeonea mtu aliyekaa kwangu, basi Mungu, basi ninamkubalia adui anachokifanya, akifanyage tu. Anafanyaje? Anashughulika na mkono wangu wa kuume kwa habari ya uzima wangu, aulaze mavumbini. Lakini utukufu wangu, anamaanisha mkono wa kushoto, maendeleo na mafanikio, na menyewe yalaze mavumbini. Anazungumza maneno ya kikubwa. Ndio anajua upande huu anafanya hivyo. Niangalie. Ndio maana Bible inasema Mungu humuinua mtu kutoka wapi? Kwa sababu utukufu wake ulilazwa wapi? Kwa Mungu anamfuata kule ambako alilazwa utukufu wake. Anamuinua mtu kutoka mavumbini huko. Kwa hiyo ukiona tu kutoka mavumbini, usitafasiri katika namna ya unavyofikiri. Utukufu wa mtu ulilazwa mavumbini humo. Sasa na Mungu anajua kabisa huyu mtu wangu utukufu wake ulishalazwa mavumbini. Kwa hiyo nimfuate kule ambako utukufu wake upo. Uchumi umelazwa mavumbini. Hapo amemtamkia mtu katika eneo la ardhi. Tuko pamoja. Ukisoma Wafalme wa Pili, hebu nipe hapo. Wafalme wa Pili sura ya ngapi hiyo? Sura ya 3 mstari wa 26. Kitu kama hicho.
Naye mfalme wa Moabu.
No. Sio hapo. Huyu alitoa sadaka. Huyu alitoa sadaka kwa ajili ya vita. Pata vizuri ndugu zangu. 29 ndio imeenda hapo. Tafuta, kuna andiko inasema nchi. Wafalme ngapi? Yeremia 21, 22.
29. Hebu nisomee Yeremia 22. Hebu E nchi, nchi, Lisikie neno la Bwana.
E nchi, nchi, lisikie neno la Bwana.
Twende.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Andikeni habari za mtu huyu.
Andikeni habari za mtu huyu Kwamba hana watoto.
kwamba hana watoto. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa.
Kwamba mtu huyu Hatafanikiwa kabisa.
Siku zake zote.
Siku zake zote.
Maana
hapana uzao wake atakayefanikiwa.
katika uzao wake Atakayefanikiwa.
Hebu ishia hapo. Ametamkiwa mtu ukaingizwa na uzao. Hebu niangalie tena hapo. Aliyetamkiwa ni mwingine kabisa, lakini ukaingizwa na uzao. Ule uzao kama ni kosa hujawahi husika, lakini umeingizwa kwenye kitu ambacho hauhusiki. Kwa unajikuta hufanikiwi si kwa sababu yako, ila kwa sababu umelisi vitu ambavyo vimeshatamkwa kwenye ulimwengu wa roho. Hatafanikiwa. Lakini kinachoambiwa, inaambiwa ardhi. Nchi. Nchi, tafasiri nyingine haitamki nchi kwa maana ya nchi. Mavumbi, mavumbi. Nisikie neno la Bwana. Mtu alishalazwa hapo. Kwa hiyo inaambiwa ardhi katika utukufu wa mtu uliolazwa mavumbini. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, ilishatamkiwa kwamba mtu huyu. Na ndio maana niwaambie kitu, niangalie kidogo. Usifurahi kununua gari na kuanza kuendesha gari bila kuitolea sadaka gari, kwa sababu hujui gari imepita kwenye mkono wa nani na alioperate kwa namna gani. Unanunua gari unaona ni maendeleo, alafu baada ya siku chache gari inapinduka, inakuletea shida, unagonga, inaparamia mtu tu, hapa. Unaanza kusomba hela kwenye hiyo kesi. Kumbe ungelijua hii gari imepita kwenye mikono ya watu, walisemea nini waliponasa hiyo gari. Imepita kwa Muhindi, Muhindi alisemea nini? Imepita kwa Mwarabu, Mwarabu alisemea nini? Maana kila mtu ana kitu ambacho anaongoza kinacho operate maisha yake. Wewe unafurahia tu mji, mji, mji. Ungelijua kabla hata ungetoa sadaka ya kudestroy, kuharibu kilichotamkwa, na wewe ukaweka matamko ya kwako. Nakupa mali adimu hii, ufahamu wa muhimu sana. Unanunua nyumba, unakimbilia tu kuingia kwenye nyumba. Unajua walitamkia nini hiyo nyumba? Kuna mtu mmoja alijenga nyumba. Alipojenga nyumba, wakashangaa kwenye ile nyumba, kwenye msingi wa nyumba wakakuta kumewekwa maneno, karatasi yenye maneno ya Kiarabu, maneno mekundu yanatamka hivi hayo maneno: uje upepo upeperushe hili jengo. Nashangaa tu nyumba, unapigiwa simu, nyumba imeenda na upepo. Kuna matamko. Yeye akapata neema ya Mungu kusema naye, kwenda kwenye nguzo fulani, akamwambia chimbeni hapa. Alipochimba kuangalia, wakakuta maandishi hayo yameandikwa, peperusha nyumba. Unahamia tu, unaingia tu, kuna matamko wenzako wamekuwahi. Mnanielewa mpaka hapo wapendwa? Wateule, mpaka hapo mnanipata vizuri? Lakini kuna matamko mengine sio ya kwenye ardhi, mengine wanatamkia kwenye maji. Kisoma ile Yeremia 51 kwenda mstari wa 63, wanazungumzia, wanatamka. Hebu nisome hapo, anzia mstari wa 60 mpaka 63.
Na Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakayopata Babeli.
ndio Habari ya mabaya yote hapo hakuna mazuri. Twende.
Maneno yote yalipoandikwa juu ya Babeli.
Ndio.
Na Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana, umenena habari ya mji huu kwamba
sawa, ndio, ndio, E Bwana, utakatiliwa kabisa,
mbali usikaliwe na hawaye yote, wala mwanadamu wala wanyama, lakini huwe ukiwa hata milele.
twende, Ndio.
Tena itakapokuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati.
kitabu hicho
Nawe utasema, Hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote nitakayoyaleta juu yake.
utasemaje? Basi niangalieni. Andika maneno mabaya, kaambiwa andika. Kaandika maneno mabaya sana juu ya mji. Alipomaliza kuandika, akaambiwa nenda kwenye mto, nenda kwenye maji. Maana kesi hii sio ya kwenye nchi kavu, wala kesi hii sio ya kwenye anga. Nenda. Niangalieni mkweko. Akaandika maneno mabaya sana kama alivyoelekezwa juu ya huo mji, juu ya hiyo, kama ni familia, juu ya hiyo familia, kama ni mtu binafsi, juu ya. Alafu akaambiwa nenda mpaka kwenye mto. Ukifika kwenye maji, niangalie mkweko, soma. Yasoma hayo maneno ukiambia maji. Ukimaliza hiyo karatasi, huko ametumia neno kitabu, lakini tafasiri nyingine nasema karatasi. Hiyo karatasi vyovyote tu iwe kitabu, maana ameandika mengi mno mpaka kamekuwa kama kitabu. Niangalie, ukimaliza fungia jiwe, tumbukiza kwenye maji. Kama vile jiwe litakavyoshikilia habari hizo ndani ya maji, hizo habari hazitazuka. Ndipo ikaambatanishwa kwamba na mji wa Babeli hautazuka tena ulivyoshikiliwa kwenye maji. Alafu jaribu kuangalia pana uhusiano gani sasa kati ya karatasi hiyo na jiwe na mji. Mtu ametamka kwenye maji akaachilia, alafu hizo habari zikashikiliwa na jiwe ndani ya maji, alafu akamaliza, ukaanza utekelezaji tu. Kwa kidogo kidogo tena hivi kwenye mambo ya Walawi, niangalieni haya mambo ya kiroho yalivyo, niangalieni tena. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia hivi, mchukueni mbuzi anaitwa Azazeli. Yule mbuzi pelekeni taarifa zenu zote, matatizo yenu, mkaweke kwenye kichwa cha mbuzi. Kwa wanainuka wana wa Israeli na matatizo yao, wanamshika mbuzi kichwani. Mbuzi wanamueleza mbuzi, wanamsimulia mbuzi matatizo, kila matatizo, kona zote za matatizo wanaziachilia kwenye kichwa cha mbuzi. Wakimaliza, Mungu akasema, kwa sababu huyu mbuzi amebeba matatizo kibao, haruhusiwi kutolewa kwenye madhabahu. Peleka polini, kwenye nyika huko, polini huko. Ukifika, na anaambiwa aliyepeleka maelekezo yake, kumbeba tu mbuzi umebeba matatizo. Kwa ukitoka kule usiungane na jamii kwa muda wa siku 7, umejitenga. Mungu mtaaluma sana. Wanamsemea mbuzi, wanampeleka, wanamfikisha kule, anamwachia. Akimwachia hivi, mbuzi anaanza kule jangwani kushangaa shangaa. Wanamuona wanyama carnivorous, wanyama wanaokula nyama, simba, wachukue tu wote, ukiwaambia waachame ni ukoo mmoja, wana meno ya kurarua, simba, fisi, chui na kadhalika. Wakimwona fisi huyo mbuzi anashangaa shangaa, wanamrarua. Mungu angalia Mungu alivyo. Kitendo cha kumrarua yule mbuzi, wow, wow, mbuzi analia, ndio Israeli matatizo huko nyumbani kwao yanatoka, yaliskaniwa kwenye mbuzi. Ni Mambo ya Walawi 16 mstari wa 8 mpaka wa 10, alafu naenda mstari wa 21.
Basi yule mbuzi aliangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli.
Twende, nenda 21 kwa matumizi ya kuwahi. Mstari wa 21 nenda.
Na Aruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai, na kuungama juu yao uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao naam, dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari.
sawa, wote na matatizo yote yote, zote, ndio, Aha. Mbuzi anaondoka. Hebu iangalie hii sayansi ya kiroho hii. Mbuzi anaondoka, anapelekwa jangwani, amebeba matatizo ya raia. Watu wametamka.
Matamko tu hayo, usiletee mchezo. Akiraruliwa kitendo cha kulia huku kitu kinaitika. Waliofungwa wanafunguliwa, waliokuwa na jambo tayari huyu kamalizika. Waganga wa kienyeji wanakuwaga hivi, niangalie. Mtu ameugua jipu, jipu limeugua haliponi. Angalieni basi, haliponi kabisa. Naenda kwa mganga wa kienyeji, anaeleza, baba, hali ndio hii. Ya hapo umefika mwanangu, umefika. Ante baba, umefika. Wazee wanasema weka hela hapo. Waoni hata wazee unaweka hela. Baada ya muda naambiwa kuna hela nyingine hapo, anasema ninayo baba, chukua 10,000. Anaambiwa nenda nyumbani kwako na hiyo hela. Ukifika fuata maelekezo. Upande wa giza unafuata sana maelekezo. Ukifika tumbue hilo jipu kwa nyumbani kwako. Tumbua ule usaa utoke. Chukua huo uchafu paka kwenye hela hiyo 10,000. Paka upande wa kwanza, paka upande wa pili. Unapopaka tamka maneno. Maneno gani? Ewe jipu, nimekuchoka, sikutaki, na kuhamisha jipu, utoke kwenye mwili wangu, uende kwa mtu yeyote atakayechukua hela hii. Nakwambia jipu sikutaki. Inaelezwa jipu ule usaa, ndio yanayoelezwa ama usaa. Inaelezwa na hiyo hela. Akipaka upande wa kwanza, akipaka upande wa pili, akimaliza sema mtu yeyote atakayechukua tu hii hela aondoke na hili jipu. Kuna nyaya gani hapo wewe umeziona? Anaondoka anaenda njia panda barabarani, anatafuta kaukandamizie isiende na upepo. Jua linapiga, upepo unapiga, saa unakaukiana hela. Anatokea mpendwa sasa hana mkaa. Nyumbani hana mkaa. Akiona anasema, oh Yesu tukuzwe. Yeah! Anaimba na kuimba, unajibu maombi. Unaelewa hicho unachokichukua? Bwana Mungu, unashangaa kabisa. Kitendo cha kuchukua tu, huyu jipu linapona panakauka. Alafu baada ya muda mnamwona mpendwa nakuja kanisa tumuombee. Na jipu sielewi linatoka wapi. Ungefunuliwa ni kwenye ile hela. Tunaanza fire, nimekushikilia tu. Tuko pamoja? Tayari. Nini? Kwenye ulimwengu kuna nyaya mmeziona zimeliwekwa? Hamna. Ni matamko yameachiliwa. Ulimwengu wa roho ukakamata, upepo wa mashariki ukaingilia kati, tayari. Upepo mwingine unatamkwa. Niangalieni. Upepo wa kutawanywa, kushambuliana kanisani. Wakisemea sehemu ile kanisa limetushinda, ile kanisa linatusumbua, linatusumbua sana, wakianza kuomba tunafanyaje mkuu? Tunawatawanya wasielewane. Wanaanza upepo huo kuutuma kanisani, kutawanya wapendwa, kutawanya washirika, kutawanya. Na mnatawanyika kwa njia gani? Hamuelewani, ni kushikana ubaya tu, ni kesi kesi tu, kwaya haielewani. Kuna makanisa mimi nakueleza, najua kwaya A na kwaya B hawawezi wakapiga vyombo kimoja. Kila kwaya hii na vyombo, msiguse huku. Wanaabudu pamoja. Inaitwa kwaya A na kwaya B. Ni kesi tu, yani ni unaanza ku mchungaji, mimi naona kuanzia leo sio mwenyekiti wa wakina mama. Unagoma kuwa mwenyekiti wa wakina mama kabisa mchungaji, hawanielewi. Upepo umeachiliwa. Ni watu kusemana ubaya. Mnaabudu eneo moja, watoto wa baba mmoja, mnasikiza mafundisho kutoka madhabahu moja, Lakini watu hawawezi kusaidiana. Upepo umeachiliwa na wengine ibada ikiisha mnasema funika macho tuombe. Kuahirisha ibada ile mnafumba macho tu, mpendwa anachomoka, mfuatilie. Alikopa mpendwa kanisani hajamlipa. Wakati wanakopeshana hawakwenda kwa mchungaji, wakati wa kulipana kwa mchungaji. Mchungaji unaingizwa kwenye kesi ambayo hukushirikishwa toka mwanzo. Mtu anatikisa ngumi hivi, mchungaji, nataka nimpe moja tu mchungaji, nimtwange ngumi moja tu, hawezi kuniharibia mimi, watoto wangu wanahangaika na ada, nimeshindwa. Huyu huyu upepo. Watu hakuna kujaliana, watu hakuna kusaidiana. Upepo ni wa madhabahu hii. Jambo hilo lisiwepo kwetu. Nasema jambo hili lisiwepo kwetu. Sasa wakianza upepo kasemewa kutawanywa, kanisa linakuwa la ukabila. Sizungumzi hili, nazungumzia kanisa linaweza kuwa la Morogoro. Wewe nisikilize. Kuna kanisa moja nalifahamu, lilipigwa huo upepo. Wakisimama hivi, asifiwe, amen. Jumapili hiyo, mimi naitwa fulani, natoka Kigoma yenyewe. Watu wanashangaa, Kigoma yenyewe. Akitamka nimetoka Musoma, hakuna kigelegele. Mwambie mchungaji, imeisha kanisa hii. Haya, ikitokea ni kabila hili anaoa, watachanga kuliko maelezo. Ana meremeta, wanajaribishana kudunda, wanarusha macho sentimita chache, ana meremeta, ana meremeta, sio anatoa macho hivi kama tochi. Lakini akitangaza kuoa ama kuolewa, ametoka Bukoba, kumbe hakuna wateja wengi kanisani, watu wachange. Hilo sio kusanyiko la kuabudu. Ni unyambilisi tu hapo. Ni kusanyiko tu kama la walevi. Nafundisha vitu vya rohoni mpaka uwe wa rohoni kuelewa. Na mimi sijakutaja kama wewe si wa rohoni. Upepo umepiga, watu hawaelewani, watu hawasomi. Unaona kwenye ile Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9, kuna mchawi mmoja anaingiza roho, inasema Biblia, roho ya kuiacha imani. Hiyo roho ya kuiacha imani sio maelezo ya kawaida, ni uchawi. Hapa wanashughulika tu mambo ya kiroho. Hawashughuliki sasa na nini? Na mkono wa kushoto mambo ya nini? Ya uchumi. Imani. Ulikuwa unajua kuomba, sasa ikipigwa hiyo roho mnabaki kulembua tu. Ndio maombi ya hivi. Sasa naomba hivi wewe. Baba Mungu, Baba Mungu, yani mtu haombi. Mwingine sio unajikuta amejiwekea nani machoni huku. Mnaita nini? Acha kope zipo hizi za kupaka. Sasa naona akijiachilia mbele za Bwana akalia, machozi yatakuwa meusi. Kwa naomba hivi, Baba Mungu. Kumbe kapigwa na upepo wa mashariki. Upepo mashariki ukipiga kanisa, ni kanisa la kusemana vibaya tu. Kijana akichumbia, wamewahi wa mama baadhi. Nitaka tukusaidie upate kuelewa. Unamjua huyu binti uliyemchumbia ni kikojozi. Kijana anailisha uchumba. Mungu atusaidie. Sasa watu wa rohoni tunaelewa tu kwamba hii hali ya hewa iliyokaa hii hapana. Sio jambo la kawaida hili. Hapana, hapana. Kuna upepo umeachiliwa. Hatushughuliki na mtu sasa, tunashughulika na upepo. Sema amina.
Mambo mengine siaguse, tusubiriane Jumamosi nikufundishe kwenye wale viongozi watu wanavyoharibu kazi ya Mungu. Upepo umewapiga na hata mtu hajijui kama ameajiriwa na ibilisi kuingia kwenye matumizi ya kuharibu kazi ya Mungu. Na miongoni mwa kanuni za kuishi maisha marefu, kuna kanuni inasema, utaikuta kwenye kitabu, kuna kanuni inasema usipinge kazi ya Mungu, unakufa kabla ya muda. Kuna kanuni nyingine inasema waheshimu baba na mama yako upate kuishi maisha marefu yaliyojaa neema, sio maisha marefu tu yenye unyambilisi, yaliyojaa baraka. Lakini unakuta washirika kanisani hapa, unakuta sio tu hapa kanisani, unakuta washirika, binti ameolewa anachamba mama mkwe. Nakwambia mama mkwe, nakwambia huyu mume wangu, damu yako ulimuitaga baby na mimi naita baby. Unamweleza hayo mama mkwe, ndio alikuzalia huyo baby wako. Yaani unatangaza hivi, huna sifa za kuishi. Ufundishe mambo ya kiroho. Utaanza tu napiga. Ndio maana Bishop anasema tusihemke mke, tujifunze, tuelewe yatupasayo. Unatamba baby, huyu mama ndio alikuzalia. Hata kama una maneno ya kufikisha ujumbe, kuna namna ya kufikisha. Huyo ni baba, huyo ni mama. Paka mama wa watu anatamka, hata kama ni kapagani kalikuzalia mme. Funga breki za mbele za nyuma, kuleta unyambilizi huo. Mnanipata wapendwa? Paka mama anatamka hivi, kama mama kwa watu kazee, kanampigia mtoto kanamwambia, machozi yanatoka, mwanangu, nikikanyaga kwako niko kwenye jeneza. Neno gumu sana. Mama, mbona unasema maneno hayo? Nasema hivi, nikikanyaga kwako niko kwenye jeneza. Kilomita nyingi sana hizo, najua. Parefu. Mama nisamehe, nikikanyaga kwako sijitambui. Mimi si wa kutamkiwa hayo na mkamwana. Mkamwana ukimkuta kanisani, ukimpa maiki kuimba, hajambo. Lakini mdomo, kinywa bado kinahitaji utakaso. Yaani kinywa mpaka unajiuliza hivi, huyu mdomo wake huyu mama huyu, nimesijataja jina la mtu, huyu mdomo wake huyu mama, hivi wakati anabatizwa ulibaki hewani au kuzamishwa kwenye maji? Alibatizwaje huyu? Mbona hauna maneno ya neema? Ikiwa nyumbani ndio hivyo, majirani ndio hivyo, kanisani napo ni kulipukia wenzake ovyo tu. Utanifanyaje? Nenda kwa mchungaji wako, atanifanyaje? Baba yako wa kiroho kabisa, unatangaza kuishi maisha marefu wewe. Na baba yako wa kiroho atanifanyaje? Makanisa yako mengi. Mama, funga breki za mbele za nyuma. Uwingi wa makanisa, si kila kanisa litakulea ukafika mbinguni. Midomo haina neema kabisa, midomo ya raia. Eti. Sasa kama wazazi wamefunga breki za mbele za nyuma kuingia kwenye hiyo familia ya mtoto wao, mnategemea mbarikiweje? Watoto hata hawawezi kwenda kwa babu. Watoto kwenda wakaenjoy kwa babu hawawezi. Mama anatamka, nasema hivi, kama niliwazaa wanangu, kama niliwazaa. Oh, muda wangu umekataa. Kama niliwazaa mimi, nasema hivi, mkienda kwa bibi yenu huyo, huyo ndio aliyekuzalia mtoto huyo unayemwita baby. Huyo mtoto huyo ndio alizaliwa na huyo.
Unawakataza watoto, watoto wanakariri mama alishakataa. Hivi ukirudi kanisani ukiwa kwenye maombi unafanya spiritual retreat. Yaani unajikagua kiroho chako. Huna muda, maana ukiingia kwenye maombi ya utulivu kabisa, wewe hawajaja wapendwa, umekuja ukafika ukalala hapa madhabahuni ukaanza kuomba Mungu. Au una maombi ya kufoka tu, huna maombi yanaitwa maombi ya dua, kneel in supplication, unapiga magoti kwa unyenyekevu, maombi ambayo hayadai utembee. Na wapendwa wengi, kuna wakati Mungu akitupa neema, mimi ni mtu wa hapa sasa, akitupa neema nitakuja niwafundishe aina 34 za maombi katika Biblia, na zimegawanyika maeneo matatu. Maombi ya dua yana mipaka yake, hayakuruhusu kutembea. Namkuta mtu kilomita za kutosha anatikisa kichwa tu, machozi yanatoka, amelala. Ni maombi yanavuta uwepo wa Mungu na sauti ya Mungu sana, maana mtu anatikisa, oh Bwana, Bwana. Ni maombi yasiyohitaji kwamba una haki. Utakuta neno lililomo kwenye maombi ya dua, Bwana. Sasa uwezo ukasema Bwana, unatembea Bwana, hiyo ni futuhi. Yanakudai umetulia, umelala. Bwana, utamkuta kama ni mama, mume wake ametoroka, mume wake ametoka kwenye familia, lakini hana maombi tu ile namkamata. Okay, na hiyo kukamata ni nzuri, maana maombi ya kivita. Lakini kabla hujakamata uwe na uhakika hivi aliondoka kwa namna gani. Usikamate kamate tu. Yule sio mbuzi. Aliondoka kwa namna gani wakati anaondoka? Alichelewa tu kuja kwenye nyumbani, akachelewa tu kuja, ukakataa kufungua mlango. Baki huko huko. Hujue hayo maneno atakugharimu akibaki huko huko. Nasema afungui mtu hapa. Utatudharau sana wewe, uko tuja kama ni Msukuma. Utatuonea sana wewe mwanaume. Anagonga mlango kwenye dirisha, mke wangu, acha kelele, unawapa faida watu. Nasema baki huko huko. Huyu ni mpendwa huyu. Sasa analishika hilo neno, abaki huko huko. Na Ibilisi anasema hivi, kwani huelewi? Unaambiwaje? Na wewe mgumu kuelewa, baki huko huko. Sasa akiwa mama anasema baki huko huko. Matunda ya mdomo yako. Baki huko huko. Sasa hayo baki huko huko. Anakuuliza tena. Mama anauliza, ulikuwa wapi? Baba na ndevu zake hazipungui milioni 7. Anasema dirishani, nilikuwa kwenye kombe la dunia. Huko huko. Kwenye kombe la dunia huko huko. Baba wa watu anaondoka kama yupo. Anaondoka kama yupo. Amebaki huko huko. Unaanza maombi na kukamata. Nenda kwenye maombi ya dua, maombi ambayo yanakuwa hivi, niangalie mtu amelala chini, Bwana, mimi sistahili. Kuna neno jingine linasema ikiwa Bwana, Bwana, naomba mrudishe mume wangu kwa utukufu wa jina lako. Hasemi hivi kujionesha ni mwenye haki. Bwana, kwa kuwa sasa umetulia uko chini, Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha vya kusema. Maana utembei tembei akamata hamna, uko chini unaanza kusikia Roho Mungu anakuambia ongea na hivi. Nasema Bwana, maana unakumbushwa, Mungu wangu, mimi ndio nimemsukuma mume wangu kwenda huko huko. Bwana, nilimwambia mume wangu utajiju. Lakini ukiwa unatembea, nilimwambia mume wangu utajiju. Utaweza hayo? Hayo ni umelala, umetulia kwenye sakafu humu. Utasikia Roho wa Mungu sasa anavyo intercede, anaingia kwa utetezi. Machozi na kutoka tu. Mwokozi Yesu, nihurumie. Unasikiaga sasa kama ninavyoimba kwa Katoliki, Nimekuwa kama bundi mimi. Yaani unajiona kabisa kama bundi. Unatokamo, niangalie, unatokamo ujioni mwenye haki, unachukua na sadaka. Yesu rumi. Angaliaga yule mama aliyapiga yule maombi mwanamke. Nimalize tu hapo, maana mimi nikiendelea hivi natoka saa 7 hapa. Nimalize tu hivi, maana pia nimewaona ninyi mlishazoea kufundishwa, ni watu mnaofundishika. Sioni mtu anatoroka, lakini nenda kwenye makanisa ziko nyang'au. Kwanza ukiendelea sana kutoa andiko, unaona mtu anafanya hivi kukuonesha saa. Yaani hapo unaweza ukanogewa tu, unateremsha mistari tu. Nilichelewaje kuja hapa? Kwa kweli mnalipa na change na baki. Okay, tumalize hivi. Yule mwanamke wa mipakani mwa Tiro na Sidoni, mkala naye yule. Nisikilize. Alimuita Yesu kama kwenye kamera huko mbali. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu kapagawa sana na pepo. Anapaza sauti. Bible inaposema akapaza sauti, maana alikuwa mbali. Kapagawa sana na pepo. Na neno sana lina madai ya kuhurumiwa. Maana mtu akikwambia nimeshiba sana, usimwambie chukua matunda. Ameshiba sana, mhurumie. Oh, kidogo tu suna. Suna ya wapi? Ameshiba sana. Mtu akisema nina njaa sana, usimletee ugali kama ngumi. Neno sana uwe na nidhamu nalo. Nimechoka sana, fagia kidogo. Sana, unaielewa wewe? Sasa akasema binti yangu kapagawa sana na pepo. Biblia inasema hivi, niangalieni amkweko. Kabla Yesu hajamjibu, wanafunzi wake wakina Petro wakaingilia kati. Wakasema, mwalimu, achana naye, anapiga kelele nyuma yetu. Yaani hitaji la mtu linatafasiriwa kuwa kelele. Mungu akinyamaza kimya kwenye hitaji lako, kwenye ule ukimya watu wao wanaingilia. Umeolewa huna mtoto, kwenye ule ukimya Mungu anataka kukupa mtoto. Kipindi hicho cha ukimya watu wanasema huyu akizaa na nyau wote wanazaa. Usiwajibu. Huo ni kipindi cha namna hiyo, acha waseme. Sasa wakina Petro akasema acha naye tupige kelele. Yule mama akaona endelea kuongea nikiwa mbali tazeeka. Biblia akasema akamwendea mpaka miguu. Kwanza Yesu alipogeuka, kabla sasa walipoongea hawa, Yesu akaamua kujibu. Akasema, mama, sikutumwa kwenu ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Maana yake ungekuwa Muisraeli ningekutendea. Yule mama aliposikia hilo neno akasema, oho, hii kubwa kuliko. Mama akaamua kumsogelea. Fata kaenda. Biblia ina uaminifu wa ajabu, inatueleza kwa uaminifu wake. Akapiga magoti miguuni pa Yesu, akaleta maombi na dua, akapiga magoti, akakusanya mikono. Hebu njoo rafiki yangu, njoo, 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 nifanyie haraka, nataka tuishie hapa. Kama Yesu hivi yule nimesimama tu, akapiga magoti yule mwanamke miguuni pa Yesu, akakusanya mikono. Niangalie mkweko, kusanya mikono, akasema neno moja tu, Bwana unisaidie. Akiwa amekusanya mikono hivi, Yesu akazungumza neno gumu. Alikuwa na msonta, sasa ni miguuni. Namwambia hivi, si vyema. Si vyema basi. Si vyema ukitwaa chakula cha watoto na kumpa mbwa. Miguuni unatajwa mbwa jike. Hakatai mama wa watu. Anasema, Bwana, hata mbwa kula makombo yaangukayo kwenye meza ya bwana wake. Maana yake nini? Mimi naomba makombo ya upako wa uponyaji kwa mwanangu, ubaki upako kama upako kwa ajili ya Wayahudi. Mimi nataka tuwe makombo. Huu upako wako hauna makombo. Yesu akasema, oho, sijawahi kuona imani kubwa katika Israeli kama hii. Miguuni amejaribu ile maombi ya kupaza sauti huko, yamefeli. Ukae rafiki. Ndio wamesikia, wakaingilia kati, achana naye. Na humuoni huyu mama anawajibu akina Petro, hata aliposema achana naye, hashughuliki na hao. Usishughulike na watu wanapoingilia wakati Mungu amenyamaza kimya. Usishughulike nao, acha waseme waseme wajuavyo, lakini wewe dili na Yesu kabisa. Sasa tukirudi kwetu sisi, kutoka mbali kumfuata Yesu miguuni, tunaenda kwa sadaka. Sadaka inakufanya umsogelee. Ukiambiwa sadaka, mishipa ya ufahamu inaumuka, inafanya maandamano. Oh, sina namna, tusimame. Imetosha, tutakutana kesho. Inua mikono. Oh, inua mikono. Wakati bishop anakuja, tuimbe hivi. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Maanisha basi unapomwambia hivyo, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Turudie mara mwisho, roho yangu, tumwambie hivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, oh, jinsi wewe ulivyo mkuu. Tukiwa tumesimama namna hiyo, kabla bishop hajaendelea na kinachoendelea, naomba upande huu mgeuke, mtazame upande huu. Upande huu geukeni tu. Upande huu geukeni, tazameni upande huu. Nyosha mikono kwa ajili ya hawa, na ninyi nyosheni mikono, acha kuipeleka juu, wabariki hawa. Omba sasa. Bwana wangu, Mwokozi wangu, napita katikati ya watu wako, napita katikati yao, natamka baraka zako zikawe pamoja nao. Mkono wa kushoto unapowabariki mkono wa kuume, mkono wa kuume unapowabariki mkono wa kushoto, umeamua kutujenga kwa ujenzi wa ajabu katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza neema Baba, pita katikati yao, pita katikati yao Bishop. Natangaza neema na rehema zako za ajabu kwa ajili ya wana wa ufalme Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Tunatangaza rehema na neema. Ikiwa Bwana katikati yetu kuna mambo yamepitika, mambo ambayo Roho Mtakatifu yamekusikitisha, mambo ya kusemana vibaya, mambo ya kuonana vibaya, Bwana ukaturehemu na kututakasa, maana umetuita kwa matumizi ya ufalme wako. Katika damu ya Yesu inenayo mema, katika damu ya Yesu iliyo hai, katika damu ya Yesu iliyo na nguvu, damu ya Yesu iliyo mbichi, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inayotuunganisha katika msalaba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bwana asante, Bwana asante.
Bwana asante, pokea utukufu na sifa na heshima zote, kwa kuwa imekwisha kuwa na imekuwa. Sikia, sikia, naam, sikia. Baada ya kubarikiana, geukia madhabahuni. Geukia madhabahuni baada ya kubarikiana. Mshukuru Mungu sasa. Roho wa mwema, Roho wa Kristo, Roho wa nguvu, Roho wa uzima, Roho utendaye mambo makuu ndani yetu. Tunakurudishia utukufu na sifa na heshima nyingi, kwa sababu imekwisha kuwa na imekuwa. Utusaidia na kututakasa na kutuponya. Baba, tunakuahidi kuanza upya. Baba, tunakuahidi kuanza upya. Baba, tunakuahidi, tunakuahidi, tunakuahidi. Bwana, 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 tunakuahidi. Bwana, tunakuahidi, tunakuahidi. Tunakuahidi Roho wa Mungu, Roho uliyekabidhiwa kanisa, Roho uliyekabidhiwa kanisa kulifundisha kanisa, kulitakasa kanisa, kulikumbusha kanisa, kulitia nguvu. Roho mwema, Roho wa uzima, Roho wa Kristo, pokea utukufu na sifa na heshima zote kwa jina la Yesu.
Baba rabako tikasekarabako. Baba, ni usiku mwema. Baba, ni usiku wa ajabu. Baba, ni usiku wa baraka. Baba, watumishi wako tumekusanyika leo. Oramakotaka sakaraba rikatakaramako shakaraba orabakataka sakaraba rikataka sakaramakotaka rikatakaраmakoteka sakaraba oramakotaka sakarabako riandaraba kantaraba sindaraba orabakatakaramako sakaraba. Tunainua sadaka zetu Bwana, rikataka sakaramako, kwenye mikono yetu Bwana, kwenye mikono yetu Mfalme, kwenye mikono yetu Jehova. Wale waliotuzamisha tunakataa kuzamishwa, tunakataa kuzamishwa. Inua sadaka yako. Wako waliokuzamisha kwenye mito mikubwa, kwenye bahari kubwa, kwenye maziwa makubwa, leo tunakataa kuzamishwa. Waliandika waraka wakazamisha majina, wakazamisha maisha yetu, tunakataa kuzamishwa. Kataa kuzamishwa kwenye maji, kataa kuzamishwa chini ya bahari, kataa kuzamishwa kikazi, kataa kuzamishwa kihuduma. Oramako sakaramako riakataka sakaramako rikatakaramako takaraba rindaraba kairaboria. Kila aliyezamishwa Bwana walimweka chini vilindini, leo tunawatoa kwa jina la Yesu. Ni usiku wa ajabu Baba, wale waliozamishwa kama walivyozamisha mji wa Babeli ndani ya mto Furati, nami nakataa kuzamishwa. Walizamisha jina, walizamisha kanisa, walizamisha maisha yako, walizamisha cheo chako, walizamisha huduma yako. Leo tunakuibua, utakaa chini ya maji kwa damu ya mwana kondoo. Rikatakaramakosa rindarabakatakaramako riandaraba sandarabako riandaraba kantarabako rindorobotoko sakaramako riandaraba sandaraba kairabo rindaraba kantaraba sika ondaraba kairaboria rikatakarama kasakaraba orabakotakasakaraba indaraba koria ndaraba koria. Kila uchumi uliozamishwa leo tunauibua tena, kila ndoa iliyozamishwa leo tunaibua tena, kila cheo kilichozamishwa leo tunainua tena. Hautakaa chini ya maji, hautakaa kwenye ardhi, hautazikwa ukiwa hai. Rombo toko sakarama kosa riandaraba kasakarama orabako sakarama koseka rikataka sakarama kairabo rindaraba kasakarama kairabo, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu wa ajabu, inua mikono yako juu wakati unasogea mbele kuleta sadaka. Sogea na sadaka yako, ishie kwenye mkono wako kushoto, niombe. Sogea na sadaka, sogea na sadaka, shika kwenye mkono wako kushoto, nyanyua juu. Halafu rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, leo nimesikia habari zako, nami nimeelewa kwa habari yangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya maisha yangu. Leo nasimama na kata rufaa kwenye mahakama yako. Wako watu waliandika uchumi wangu wakauzamisha kwa jiwe kubwa chini ya maji. Leo hii nainua tena jina langu, kazi yangu, uchumi wangu. Kila tamko baya Lililonenwa kimadhabahu, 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 wakanizamisha, wakazamisha uchumi wangu. Leo naibua, leo naibua, leo naibua, leo naibua, usiku wa leo naibua, naibua kazi yangu, maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo naibua, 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 leo naibua mkono wangu wa kushoto waliouzamisha ili nisimiliki, leo nauibua kwa jina la Yesu. Fedha yangu naibua, biashara yangu nainua, naibua tena, kiwanda changu kinaibuka, jina langu linaibuka, position yangu naibua tena. Walinifuta, leo naibuka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa biashara, katika ulimwengu wa kazi, katika ulimwengu wa huduma. Leo naibuka. Kipawa changu walichokizika leo nakiibua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakuu wa bahari waachie, wakuu wa maji waachie, wakuu wa mito, mito mikubwa, mito mikubwa, maziwa makubwa walinizamisha kilindini. Leo natoka kwenye kilindi cha bahari, kwenye kilindi cha mto, kwenye kilindi cha maziwa makubwa. Leo ninatoka vilindini, vilindini, naita utukufu wangu waliouzika na uita tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, tulia. Baba, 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 kila aliyeonewa, kila aliyeonewa, kila aliyeonewa akarogwa, wakasema mabaya juu ya mkono wake, wakazamisha chini ya maji. Sasa naisemesha bahari, iwe ni ya 7, iwe ni ya 14, maadamu ni bahari, mwachie uliyemshikilia, achia huo mkono, achia huo tajiri ulishika ukaweka, kama Babeli ilivyozamishwa, kama Babeli ilivyozamishwa, kama Babeli ilivyozamishwa, kama Babeli ilivyozamishwa. Leo na ushika mkono, mkono wako, mkono wako walishauzamisha, walishauzamisha chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari. Walikuzamisha usipate chochote, usipate chochote. Walikuzamisha usimiliki chochote. Wewe inua mikono, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Walikuzamisha, walikuzamisha chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari. Wameyazamisha maisha yako, usimiliki chochote kwa jina la Yesu. Kila mkono waliouzika, waliouzika, mkono wako ninaibua tena na kuibua tena na kuibua tena na kutoa alikokuweka chini ya mto mkubwa, chini ya maji, chini ya maziwa makubwa, chini ya bahari. Jina lako linatoka, heshima yake inatoka, utukufu wako unatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unaibuliwa tena, unaibuliwa tena. Hautakaa kwenye mito, hautakaa kwenye mito, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuibua sasa, mto kuachie, bahari kuachie, ziwa likuachie, kwa damu ya Yesu Kristo. Ulikoshikiliwa sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Walikuzika leo na kutoa chini ya bahari. Waachie jina lako, waachie heshima yako, Waachie cheo chako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuibua sasa, ibuka sasa, toka chini ya bahari, toka chini ya maji, toka chini ya mto, toka chini ya ziwa, toka chini ya vilindi vya maji. Walikufunga jiwe, waliandika mabaya, wakakutupia mabaya, wamekuweka, wamezika utukufu wako. Kwa damu ya Yesu Kristo unaibuliwa tena. Kwa damu ya Yesu Kristo ibuka sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo unaibuka sasa. Ninaapisha ulikozikwa chini ya bahari, nasemesha bahari, nasemesha mito. Anza kuomba, semesha bahari, semesha mto. Napita nagusa mkono wako wa kushoto. Kwa damu ya mwana kondoo unaibuliwa sasa, unaibuliwa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe mtu achia, wewe bahari achia, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mtu achia, wewe bahari achia, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kirindi kinakuachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kirindi kinakuachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuibua tena kwa damu ya Yesu Kristo. Unaibuka sasa, unaibuka sasa, unaibuka sasa, unaibuka sasa, unaibuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaibuka sasa. Walikuzika leo na kuibua, toka vilindini, unaachiliwa sasa. Toka kwenye vilindi, vilindi vya mito, toka kwenye vilindi, vilindi vya maji, toka kwenye vilindi, vilindi vya ziwa, toka kwenye vilindi, toka kwenye kirindi ulishikiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Toka kwenye kirindi hicho, kirindi, kirindi cha ziwa, iwe ni ziwa refu, iwe ni ziwa fupi, iwe ni vilindi, kirindi cha maji kinapigwa sasa, kinapigwa sasa, kinapigwa sasa. Wakuachilie sasa jina lako, heshima yako naitoa kirindini, unatoka kirindini kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yorabaka, kama muombi siombi, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba, anza kuomba. Hii ni ibada kubwa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaibua sasa, jina lako linaibuka, jina lako linaibuka, jina lako linaibuka, jina lako linaibuka, jina lako linaibuka. Hutakaa vilindini. Napiga kirindi, kirindi cha maji, napiga kirindi, kirindi cha ziwa, napiga kirindi, kirindi cha bahari. Walipeleka jina, jina lako linatoka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hutakaa kirindini, jina lako halitakaa kirindini. Heshima yako na utukufu wako hautakaa kwenye vilindi. Napiga hicho kirindi kikuachie kwa jina la Yesu, kikuachie kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kirindi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Toka kirindini, toka kirindini, toka kirindini ulikotupwa. Wewe ni kirindi, kirindi cha maji. Walikuzika chini ya ziwa, chini ya mto, tena mto mkubwa. Leo na ukamata huo mto wa mizimu. Walisema mabaya, wakazika jina lako. Ulifungwa jiwe, ulifungwa jiwe. Leo naondoa jiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Jiwe likuachilie walioliweka kwako. Toka nje, achia kwa damu ya mwana kondoo. Napiga hilo jiwe kwa damu ya mwana kondoo, napiga hilo jiwe, nafungua sasa. Unaibuka tena, unaibuka tena. Utakaa kirindini. Jina lako, heshima yako, tukufu wako hautakaa vilindini. Naita tena, nasemesha mito, nasemesha bahari, nasemesha vilindi vikuachilie sasa. Unaibuka tena kwa damu ya Yesu Kristo, unaibuliwa tena. Utakaa kwenye kirindi, kirindi cha mito, kirindi cha maji. Walitamka mabaya, wakafunga jiwe, wakakuzamisha. Leo na kuondoa ulikotupwa kwenye kirindi cha bahari, kwenye kirindi cha maziwa, kwenye kirindi cha mito mikubwa. Leo na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kirindini, uachiliwe leo. Toka kirindini, unaachiliwa sasa. Toka kirindini, unaibuka tena, uibuliwe tena, unaibuliwa tena. Utakaa kirindini. Walitamka mabaya, wakakufua kwenye kirindi hicho, kirindi cha bahari, kirindi cha mto, kirindi cha ziwa. Leo natoka hicho kirindi kikuachilie leo. Endelea kuomba kwa imani, tunakuibua tena, tunakuibua tena kwa damu ya mwana kondoo. Utakaa kirindini, utakaa kwenye maji, utakaa huko uliko. Walikufunga mabaya, wakakuzamisha. Leo nakuibua, naibua maisha yako, naibua kazi zako. Utakaa vilindini kwenye mto wao waliweka jina lako, wakakuzamisha. Leo nakutoa huko ulikowekwa. Hicho ni kirindi, kikuachilie leo kwa jina.
Jina la Yesu Kristo, hicho ni kirindi kinapigwa sasa, kikuachilie leo kwa damu ya mwana kondoo. Kirindi cha bahari, kirindi cha mto, kirindi cha kwenye maji, kirindi cha baharini, kirindi cha ziwa kinakuachia leo. Hicho kirindi, iwe ni ziwa Tanganyika, iwe ni bahari ya Hindi, iwe ni mito ya kwenu Maragarasi, leo na kuibua, utakaa kirindini. Fedha yako na kampuni yako, fedha yako na uchumi wako, utakaa kwenye mito. Walikufunga jiwe, leo nabatilisha, leo naibua tena. Utakaa kwenye vilindi vya mito ya kwenu, vya mito ya kuchawi. Leo napiga mito, leo napiga ziwa, leo napiga ziwa, utakaa kilindini. Leo naita sasa walizika uzao wako, leo naita uzao wako, hautakaa kilindini, hautakaa chini ya bahari, hautakaa chini ya mito. Leo nawaapisha sasa waliofunga hicho kirindi kinapigwa leo, kikuachilie leo kwa damu ya mwana kondoo. Napiga hicho kirindi, kirindi cha maji kinakuachilia sasa. Orabakosaira, orabakasaira, rindarabakasaira. Hicho kirindi leo kinapigwa leo, unaiburika tena, unatoka kirindini ulikofungwa, kwenye mto, kwenye ziwa, kwenye bahari. Ibuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Walikuweka kwenye mto, walizika jina lako, walizika ndoa yako, walizika kesho yako, waliweka kwenye mto, ule mto mkubwa, huo mto mkubwa na wakuu wa ziwa. Leo ninapiga hicho kirindi kikuachilie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaibuliwa tena, utakaa kwenye kirindi, kirindi cha maji kinakuachilia leo kwa damu ya mwana kondoo. Walikufunga jiwe, leo napiga jiwe, nainua leo, napiga huo mto, napiga hiyo bahari, napiga hilo ziwa kwenye vilindi vyao. Walifunga mabaya, walikutupilia mbali, leo napambana nao kwa damu ya mwana kondoo na kutoa kilindini ulikowekwa usiku wa manane. Walitamka mabaya kwenye ule mto, kwenye hilo ziwa, leo natoka kwa damu ya Yesu Kristo. Unatoka kilindini ulikotupwa, huo mkono wako waliuzika asipate kitu, waliweka mabaya, leo nabatilisha na kuibua tena. Ibuka sasa kwa damu ya Yesu, unaibuka, unaibuka. Na pambana na huyu aliyekuzika, anapigwa, aliyekushikilia anatwangwa, hata kushikilia tena. Napiga kirindi, kirindi cha maji, kirindi cha ziwa, kirindi cha bahari, waachilie kazi yako, haitashikiliwa tena kwenye vilindi vya maji. Rimbo sairamo, achiliwa sasa, ibuka tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unaibuliwa tena, utakaa vilindini kwa damu ya mwana kondoo na kuibua tena kwa jina la Yesu. Hiyo bahari, hilo ziwa, huo mto na vilindi vyake wakuachilie leo kwa jina la Yesu. Maisha yako waliyaweka kilindini, leo na kutoa kwenye vilindi vyao, wakuachilie leo kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kirindi kilichoshikilia kesho yako, napiga maji ya kuachilie, napiga bahari ikuachilie, napiga bahari na kirindi chake, nalipiga hilo ziwa likuachilie. Walitamka maneno mabaya yanaondoka kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kirindi kikuachilie, utakaa vilindini kwa jina la Yesu Kristo. Unaibuka tena kwa damu ya Yesu. Maji ya mito, maji ya bahari, vilindi vyake na ziwa leo na kirindi chake waachilie sasa. Utakaa kilindini kwenye hilo ziwa walikoweka majina, walikozika kesho yako. Napiga kirindi la maji na bahari, na piga kirindi cha maji ya ziwa na mito, unaibuka sasa, utakaa kilindini kwa damu ya Yesu. Hicho kirindi kinakutapika, ibuka tena. Walikuweka kwenye kirindi cha maji ya mto, cha maji ya ziwa, cha maji ya bahari, wakuachilie leo. Napiga kirindi cha maji, walizika kesho yako ndani ya vilindi vya maji kama alivyozika Babeli. Natamka leo, nafuta maneno, utakaa vilindini kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kirindi kilichoshikilia maisha yako, walikuweka kwenye kirindi cha maji, walikuweka kwenye ziwa la maji, maji marefu, wakafunga jiwe, wakafunga jina lako, wasema asionekane. Leo ninakataa kwa damu ya mwana kondoo. Ibuka tena, naibua tena, waibua tena. Walikuweka kilindini, kwenye kirindi cha mto, kwenye kirindi cha ziwa, kwenye kirindi cha bahari, unatoka sasa, ibuka tena. Maisha yako yaibuke, utukufu wako ibuke, uchumi wako ibuke, kesho yako ibuke kwa damu ya mwana kondoo. Walikuweka kilindini, leo na kuibua, usikae kilindini kwa damu ya mwana kondoo. Na upiga huo mto uliokushikilia, hiyo ziwa iliyokushikilia, hiyo bahari kushikilia, sasa unaibuka kwa damu ya mwana kondoo. Ibuka sasa, usikae kilindini. Hicho kilindi chao kinakuachilia leo. Napiga huo mto, napiga hilo ziwa, napiga bahari, inakuachilia sasa, unaibuka sasa, Usikae kwenye kilindi cha ziwa Victoria, usikae kwenye kilindi cha bahari ya Hindi, usikae kwenye kilindi cha mito ya kwenu, wakuachilie leo. Napiga kilindi kilichoshikilia mchumi, kilichoshikilia fedha, fedha yako na biashara yako inaibuka tena. Napiga hicho kilindi kilichokushikilia, kilindi cha mto, kilindi cha bahari, kilindi cha ziwa, kilindi cha maji marefu. Walifunga jiwe wakatamka mabaya juu yako na uzao wako. Hicho kilindi tunakipiga, unaibuka tena kwa damu ya Yesu Kristo. Hutakaa kilindini walikokuweka wewe na uzao wako. Inua mikono yako. Baba Mungu mkuu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Tunasema asante kwa kuwa umetupa nafasi usiku wa leo. Tunaibuka tena, tumeibuka tena, tumeibuliwa tena, tumeibuliwa tena, tumeibuliwa tena. Hakuna kushikiliwa tena mikono yetu na miguu yetu. Bwana inuaye akuinue tena.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Nimefanya ziara kwenye wilaya kadha wa kadha. Ukiangalia mazingira ya wilaya zile na barabara za kuingia vijijini, tunahitaji gari la wastani, si gari kubwa. Na gari la wastani ambalo tunapaswa kulitumia lenye kila kitu, vyombo, generator, jukwaa, ni dola 113,000. Tunaweza kupata gari la kuingia kijiji chochote. Kunaomba, kwa sababu lengo ni kwenda vijijini, tuelekeze nguvu kwanza kwenye hili gari la kwenda vijijini. Tupeleke injili kwa watu walioko kule. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani nitakayemtuma aende kwa watu wangu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Kwa sababu nimekubali kutoka mjini kwenda vijijini. Mwaka huu 2025 nafanya survey ya kuangalia wilaya kwa wilaya. Nimetembelea wilaya ya Muleba, nimetembelea wilaya ya Rulenge, nimetembelea Magu. Naendelea na ziara kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri injili vijijini. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali dhabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Unapowekeza kwa Mungu kuna faida. Katika Biblia inasema katika Ayubu 42 anasema mstari wa 5, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa Bwana nakuona kwa macho. Tunataka watu wamuone Yesu akitenda miujiza na ishara mbele yao, wa realize kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama Mungu anaahidi kulipa, nikuombe rafiki yangu, wekeza kwa Mungu ili akulipe. Biblia inasema wapandao kwa machozi Watavuna kwa kelele za shangwe. 0754 3678 26, hiyo ni M-Pesa. 0718 2671 71, hiyo ni Tigo Pesa. Namba ya akaunti ni kama unavyoiona hapo. Wekeza, tufanye kazi ya uwekezaji. Na kusudia by January tuwe tumeshapata gari mwakani, kazi ianze mara moja kwenda vijijini na mjini. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa, St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.